Ya mchezo huo tumezungumza na meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Ahmed Ali, ana mengi ya kutueleza hii leo. Pia amerandaranda katika viunga hivi vya jiji la Dar es Salaam. Karibu sana.
Leo tumeamua kama idara ya habari kupita katika maeneo yenye mikusanyiko ya watu kwenye masoko kuzungumza na watu, lakini kupita kwenye matawi ya wanasimba kuzungumza na wanasimba ni kwa ajili ya kujenga hamasa tu kuelekea siku ya mchezo. Kuna wakati mwingine inabidi uongeze mbinu za kivita ili uweze kuwapata watu zaidi. Kwa hiyo hii leo tumechagua mbinu hiyo ya kwenda kuzungumza na watu, na pasina shaka watu wamefurahi na naamini kabisa safari hii itatimiza malengo. Timu imeendelea na mazoezi, ikiwa leo ni siku ya pili kufanya mazoezi. Kila kitu kimeenda vizuri, kila kitu kiko sawa sawa. Ni mchezo huo wa Jumapili, kwa mujibu wa kocha Franco Martin, ni kwamba tutamkosa nahodha wetu John Raphael Bocco ambaye atakuwa majeruhi, lakini nyota wote waliosalia wako vizuri na wameendelea na mazoezi.
Mpango mzima wa tiketi umekaaje? Unakwenda vizuri ama unasuasua?
Kadri siku moja inavyosogea kuelekea siku ya mchezo, manunuzi ya tiketi yanaongezeka, lakini niseme tu kwamba bado spidi inatakiwa zaidi kwa mashabiki wa Simba ili tiketi ziendelee kununuliwa. Tumeanza kuuza jana, bado hali kuwa kidogo ya kusuasua. Leo kidogo imeongezeka tofauti na jana. Tunaamini kesho Ijumaa na Jumamosi ongezeko litakuwa kubwa zaidi.
Wapinzani wenu wametua nchini na wamepokelewa na mashabiki wa RS Berkane. Pengine hili unalitanabaisha vipi juu ya wapinzani wenu ambao wametua nchini Tanzania?
Tumewaona, tumewakaribisha, tulikuwepo pale airport, maafisa wetu tumewakaribisha, tumewapa zawadi za ukaribisho, ikiwa ni ile ishara ya fair play na ile ishara ya kuonesha ukubwa, lakini wamepokelewa na mashabiki mchanganyiko, wanaitwa hivyo, ama mashabiki mseto. Hawa mashabiki ambao wenyewe wana uwezo wa kushangilia timu zaidi ya moja kwa wakati tofauti tofauti. Walikuwepo pale airport mashabiki mseto, tunawapongeza. Jambo dogo hata kidogo Paul Mkai kuwa na uwezo wa kushabikia timu mbalimbali. Kwa hiyo hawa tunawapongeza na wametimiza jukumu lao la kwenda kupokea RS Berkane, na tunawaomba vile vile Jumapili kwa Benjamin Mkapa wawepo, na Jumatatu RS Berkane wakiondoka wasahau kuwasindikiza. Imekuwa ni tabia yao isiyopendeza, huwa wanawaacha wageni wao wanaondoka peke yao, wanakwenda kuwapokea, lakini siku ya kuondoka wanaondoka peke yao. Kwa hiyo tunawaomba safari hii wasiwasahau kwenye kuwasindikiza.
Pengine hakuna shaka yoyote na hofu yoyote juu ya mchezo huu, manake wapinzani wenu nao si wa kuchukulia poa. Ahmed Ali.
Mechi ni ngumu, mechi ni ngumu sana sana, lazima kila mmoja afahamu hivyo. Hawa wanaokwenda kucheza nao ni wanafainali wa kombe la shirikisho, ni mabingwa wa kombe la shirikisho, ni timu kubwa, ni timu ngumu Afrika. Kwa hiyo mechi ni ngumu, mechi ni kubwa, lakini ndizo aina ya mechi ambazo Simba Sports Club tunapenda kucheza. Tunapenda kucheza mechi hizo ili tuoneshe ukubwa wetu. Ukiendelea kuwafunga watu wadogo wadogo, huwezi kupata ule ukubwa ambao tunaudhamiria. Kwa hiyo niseme tu kwamba kila mwana Simba anapaswa kuelewa kwamba hii ni mechi ngumu, na ndio maana tunawekeza nguvu zaidi ya kuwaita mashabiki uwanjani ili waje waongeze chachu ya kupata ushindi.
Kabisa kabisa, mashabiki ni muhimu sana, na wenyewe Simba kauli mbiu yao ni kwamba nguvu ya mashabiki katika dimba la Mkapa inapaswa kuwa kubwa kwelikweli, na ukitazama viingilio tayari vimewekwa hadharani hapa. Mzunguko ni shilingi 3,000, VIP B na VIP C shilingi 20,000, lakini VIP A ni shilingi 30,000. Lakini zile tiketi za Platinum ambayo ni kifurushi maalum Anuari Binde ni shilingi 150,000, ambapo unapata mapochopocho yote, mapochopocho yote. Tuanzie na eneo hili kwanza la mashabiki.
Hawa ambao umewataja wa mapochopocho yote huwa tunakaa nao pale katika eneo la waandishi wa habari, alafu upande wa kulia ndo huwa wanakaa wao.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hayo mapochopocho yanavyopita huwa yanapita machoni kwetu, kahawa zinapita machoni kwetu, vyuku half time vinapita machoni kwetu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni raha sana, unaona watu wanaenjoy, wamevaa jezi, wanakuja na watoto, wana uhakika wa usafiri, costa zimekaa nje, escort ipo.
Yeah.
Kwa hiyo yani unakuwa umeenda kuangalia mpira kibabe, VIP.
Wakati jana tupo kwenye kipindi hapa na Ahmed Ali alituhabarisha kwamba Mechi iliyopita ile waliocheza na ASEC Mimosas walipewa jumla ya mashabiki 35,000, lakini kwa idadi ya mashabiki ambao wameingia ilikuwa ni 25,000. Kwa hiyo 10,000 hawajapata fursa ya kuingia uwanjani. Hii inamaanisha nini? Bado kuna shida hapa.
Ya inamaanisha
Naweka taswira hiyo kwa maana ya mchezo huu wafikie hiyo idadi.
ya kwa sababu ule uwanja ni almost watu 60,000, lakini bado hiyo ambayo mmepewa ni nusu ya uwanja, lakini still bado mnakuwa mwende mkaisupport timu yenu wana Simba, kwa sababu hizi ni fursa hadimu na kuna watu viwanja vyao havipewi kabisa mashabiki.
Ndio.
Kwa hiyo kama unaona una nafasi ya kwenda kusupport timu yako, nenda, kwa sababu wana Simba wanawahitaji. Mkiwa mnapiga shangwe lenu pale, mnawapa nguvu wachezaji.
Wachezaji wanahitaji
Ya, kwa sababu ukiangalia wenzetu huko nje tunaona nguvu ya mashabiki, unaona zile kelele, wengine wanakuwa na vitochi, wengine wanakuwa na nini, baruti, vitu tafrani, unaona raha na nguvu ya mashabiki, na hadi wana theme wenzetu wanaimbishwa, wanafanya hivi. Ukiangalia Ujerumani, ukiangalia hata ile mechi na Berkane yenyewe, ukiangalia Ahly jinsi wanavyoshangilia, unaona mashabiki wana hamu na timu yao ifanye vizuri.
yeah.
Kwa hiyo
Manake mimi nilitarajia kwamba pengine CAF atawapiga pini Simba. Kwa nini mmekiuka maagizo ambayo tumewapatia, mmejaza mashabiki zaidi, lakini wamekuwa pungufu.
ulizani wamezidi 10,000 ni wengi, kwa pungufu 10,000 ni wengi.
Hiyo wamekuwa pungufu tena. Mashabiki wa Simba wanasikitisha kweli kweli, mashabiki wa Simba.
Yaani ni bora wangesema kwamba mashabiki walizidi wakawazuia mlangoni kwa sababu nafasi zimejaa, kuliko kusema 25 bado.
Ndio. Lakini 25. Hawa mashabiki wa Simba hawa bana. Sawa bana. Sasa tuje katika swala la kiufundi. John Bocco atakosekana katika mchezo huo. Hii ni rasmi sasa kutoka katika idara ya habari akithibitisha hili. Pengine kuna shaka yoyote kukosekana kwake?
Well, siku zote unahitaji wachezaji wote ambao wako fiti, lakini akikosekana mmoja ni fursa kwa mtu mwingine.
Ndio.
Haitakiwi Simba waseme kwamba hatuwezi kupata matokeo kwa sababu hayupo John Bocco.
Ndio.
Wamesajili wachezaji zaidi ya 25. Kwa hiyo akikosekana mmoja, wanaokuwepo ni lazima wacheze. Mugalu yuko fiti, Kagere yuko fiti, Kibu pia amerejea.
Kabisa.
Kwa hiyo wana wachezaji ambao wa kutosha kabisa kwa ajili ya kupata matokeo chanya. Ndio football ilivyo. Hakuna garantii kuanzia mwanzo wa msimu mpaka mwisho wa msimu utakuwa na wachezaji wote ambao wako fiti.
Ndio.
Ni lazima hapa katikati utakutana na mtu labda anaumwa tu kawaida, ama kaumia, ama suspension, kadi nyekundu au vyovyote. Kwa hiyo watakokuwepo ni lazima wafanye kazi.
Na Kibu usajili wake katika michuano ya barani Afrika na shirikisho, yeye hayupo.
Yeah.
Yeye ni ligi kuu tu na FA.
Hayupo, yes.
Kwa hiyo ni changamoto kwa kiasi fulani, lakini wapo ambao wapo kama ulivyobainisha
Walikuwepo, nafikiri walikuwepo wanatosha kabisa. Mimi binafsi ninaamini walikuwepo wanatosha kabisa.
approve.
Ndio maana vinginevyo, kwa mfano labda vilabu labda katika mpira wa miguu tungekuwa tunasema unatakiwa tu kusajili wachezaji 11 tu pekee.
Ndio.
Yaani wanaoanza ndio hivyo wanatakiwa kusajili hivyo, akosekana mmoja aseme hapo kweli tatizo, kwa sababu mtaenda kucheza pungufu uwanjani. Lakini wanasajili zaidi ya wachezaji 25. Na unapokuwa unasajili unajua kabisa wasajili kwa ajili ya timu ya Simba ambayo inahitaji wachezaji wenye quality, which means kwamba katika kila nafasi una wachezaji wawili ambao wenye uwezo wa hali ya juu.
Yeah.
Msimu uliopita hao washambuliaji wote watatu walikuwa wanafuatana kwenye kufunga magoli. Kwa hiyo 16, 15, 14. Kwa hiyo why not hao waliobaki waende wakacheze? Ndio maana yake. Ingekuwa labda wanakosekana washambuliaji wote watatu, ingesema sasa inabidi mwalimu atafute mtindo mwingine wa kucheza labda na force number 9 ama wa kucheza na vitu, lakini wamebaki washambuliaji wawili, na mara nyingi Pablo huwa anatumiaga mshambuliaji mmoja katika mfumo wa 4-2-3-1.
Na shida hapa. Ndio.
Maana yake hata akianza na mmoja wapo kati ya Kagere ama Mugalu, mwingine atakuwa naye luxury kwenye benchi. Kwa hiyo nafikiri wanatosha waliokuwa.
Ya, lakini pamoja na hilo Ambagile, tumeona leo meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally amezunguka zunguka kwa mashabiki matawi mbalimbali ya klabu ya Simba. Hili ni jambo kwangu mimi naliona kama geni hivi, na yeye amekuja na idea hii. Hii ni idea nzuri sana pasi na shaka.
Well, tunasema siku zote mashabiki ndio kitu muhimu zaidi katika taasisi yoyote ya mpira wa miguu, kwa sababu vitu vingine vyote vitakuja na kuondoka.
Yeah.
Mashabiki wanabaki pale mpaka tu pale Mwenyezi Mungu akiamua kuchukua uhai wao. Basi Lakini mwenye mali anaweza akaja akaiuza klabu, anaweza akaja CEO na kuondoka, mwekezaji anakuja na kuondoka, chairman anakuja na kuondoka, katibu mkuu anakuja na kuondoka, kocha anakuja na kuondoka, wachezaji wanakuja na kuondoka, lakini mashabiki wanabaki pale pale.
Ya kabisa.
Na ndio maana saizi unaweza kukutana na mzee ambaye ana miaka 80 mpaka 90 ni mshabiki wa klabu. Kwa hiyo huyo yupo tu, hawezi kubadili, yani yupo tu, yani kutokuwepo kwake atangulie tu mbele za haki, lakini wengine wote watakuja na kuondoka.
Yeah.
Mtu atakaa msimu mmoja ataondoka zake, lakini klabu inaendelea kuwa pale pale. Kwa hiyo connection na mashabiki ni muhimu sana, ni muhimu kupita maelezo.
Connection, hebu ngoja nilichukua hilo neno. Connection na mashabiki ni muhimu sana.
Ni muhimu sana, ni lazima hivi vitu viwili vibondi, yani mashabiki wapate ile, yani mashabiki siku zote wanapenda kuwa na ile hali ya umiliki, ile sense of ownership kwamba ni hii mimi ni klabu yangu, hii ni cha kwangu, kuliko ikiwa kwamba ajikute kwamba wewe kule sisi huku, wewe tubaki tukupiga tu domo, yani wewe shangilia tu.
Ah, ndio.
Anataka akiona okay, kumbe.